Nawe msikilizaji, karibu kusikiliza uchambuzi wetu wa habari katika lugha tukufu la Kiswahili, uchambuzi ambao unajumuishwa na ukurasa wa habari muhimu, ripoti za wanaripota wetu kutoka kona mbalimbali, ukurasa wa habari za michezo pamoja na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Msomaji wako Bukuru Tantine Adama, fundi mitambo Jaikala Jaden, na kualika msikilizaji kuambatana nami mwanzo hadi mwisho. Nasema karibu. Kabla ya uchambuzi wetu wa habari, namkaribisha hapa Isaac Mulucha Ashibe kwa usomaji wa habari muhimu. Karibu Isaac.
Asante sana Bibu Courtantine Aldama. Kwenye ukurasa wa habari muhimu leo hii tuanzie mjini Baraka ambako hafla ya kukabiziana madaraka kati ya aliyekuwa meya makamu kwa muda Bi Marie Mukanja Swaza na aliyeteuliwa kuwa meya makamu na meya kwa muda Bwana Bwisemene Wilonja Lambert imeendeshwa Jumatatu hii ya tarehe 23 Machi 2026 ndani ya chumba cha mikutano cha vijana mjini Baraka kwa usimamizi wake waziri wa jimbo husika na masuala ya ndani, usalama, mila na ugatuzi, Mheshimiwa Chibangunya Karusha Christian. Na huko Kilembwe ni kwamba mtu mmoja amefariki baada ya kupata kipigo cha kupindukia kwa kutuhumiwa kuwa amebeba viungo vya siri vya kijana mwenzie katika kijiji cha Maindombe, sekta ya Lulenge, tarafani Fizi. Tukio hilo lenye kuhuzunisha limeendeshwa siku ya Jumapili ya wiki iliyopita. Na huko Kalehe ni kwamba zaidi ya nyumba 100, mashamba na barabara kupelekwa. Hayo ndiyo matokeo kwa muda ya mvua kali iliyonyesha katika eneo mbalimbali za tarafa ya Kalehe na kusababisha madhara mengi siku ya Jumapili iliyopita. Ni habari hizo tatu tulizozipatia kipaumbele kwenye ukurasa wa habari muhimu kwa siku ya leo. Bibu Constantine Aldama.
Asante sana Isaac Mulucha Ashibe kwa usomaji wako huo wa habari muhimu. Na sasa tunaingia kwenye uchambuzi wetu wa habari tukianzia katika mji wa Baraka. Shirika la wafanyabiashara wadogo na kati Kopemeko mjini Baraka litaanza kufanya kazi rasmi Jumanne hii ya tarehe 24 mwezi Machi mwaka huu 2026 ndani ya mji huu ambako wafanyabiashara wote wanaolengwa na shirika hilo wanaombwa kuwa tayari kwa ajili ya kurahisisha serikali kukusanya mapato yake bila shida yoyote. Bwana Chakubuta Lokele Andre ni kiongozi wa shirika hilo tarafani Fizi, amesema kuwa ni muda sasa wafanyabiashara wadogo wadogo wananyanyaswa na wao kama shirika lenye kuwahusu lipo tayari kutatua matatizo yao.
Tunapangilia kuanzisha kazi zetu siku ya pili tariki 24 mwezi wa tatu, ndio tutafanya lancement ya maaktivite ya Kopemeko hapa muvile ya Baraka. Chenye tunaomba kwa wafanyabiashara wadogo wadogo waje tujiunge pamoja na tutumike kazi kwa pamoja, sababu jibu kwa matatizo la wafanyakazi wadogo wadogo linapatikana kwa Kopemeko. Meya aliyetoka aliacha naandika vile vikaratasi, lakini hata vikaratasi vyenyewe wakati mnapovisoma havikukua viko na mwangaza, lakini kisha kuwasiliana na meya aliyeingia ameturuhusu sisi kuanzisha kazi zetu rasmi vile ya Baraka. Bo, hatutakuwa na mvutano sababu kazi ambazo Kopemeko itakwenda kutumika ziko wazi. Kopemeko anatumika na wafanya biashara wadogo wadogo ambao ni muda mwingi wamesumbuliwa, hawana wa kuwatetelea kabisa. Na feke naye ni pale atatumika kazi, atatumika na magrandes entreprises. Serikali ya Kongo inajua Kopemeko sawasawa na vile gisi inajua feke. Feke iko association sawasawa na vile Kopemeko iko, na sisi sote tuko miongoni mwa zile sindika tano patronage za leta. Tumekwisha zisimika tarafani Fizi pale kwenye makao makuu na tunaendelea kutumika na feke iko na serikali bado haijatukataza kuendelea na makazi zetu. Pamoja na hiyo, tunatoa mshangao sababu wakati mimi nilikuja nikaonana na meya aliyetoka, mimi binafsi nilikuwa na statut na reglement d'ordre intérieur na dokima zote za serikali ambazo zinaruhusu Kopemeko kutumika katika nchi ya Kongo. Nilimpa nazo, lakini anakuja kuandika barua baada ya kupata mashawishi fulani fulani.
Akaandika kibarua kusema kwamba mimi sikumpa hata document hata moja, na ni mimi binafsi ndo nilimpa, na ni mimi binafsi ndo nilifanya entretien na yeye. Ile ni mshangao wakati tunakuwa viongozi kwenye ngazi za serikali, tuangalie namna gani tunaweza kulea vitengo vyote vya serikali ambavyo vinaruhusu kusaidia serikali na kuingiza mali kwenye mfuko wa serikali. Cha mwisho naweza ambia wafanyabiashara ya kwamba tuungane mkono kwa mkono, hatukuje kufanya magombano na wenzetu ambao wametutangulia wafeke, lakini tusaidie serikali kuhamasisha wafanyabiashara wajue namna gani pesa zao zinaweza enda katika mfuko wa serikali ili ziendelee kufanya kazi zingine za serikali.
Hafla ya kukabidhiana madaraka kati ya aliyekuwa meya makamu kwa muda Bi Marie Mukanja Swaze na aliyeteuliwa kuwa meya makamu na meya kwa muda Bwana Bwisemene Wilonja Lambert imeendeshwa Jumatatu hii ya tarehe 23 mwezi Machi mwaka huu ndani ya chumba cha mikutano cha vijana mjini Baraka kwa usimamizi wake waziri wa jimbo husika na masuala ya ndani, usalama, mila na ugatuzi, Mheshimiwa Chibangunya Karusha Christian. Akiwa mbele ya vipaza sauti vya Radio Kivu, Bwana Bwisemene Wilonja Lambert, meya makamo na meya kwa muda wa mji wa Baraka, ameonesha hisia zake baada ya kushimikwa kwake, huku akiahidi kushughulika na mambo muhimu akitaja usafi na usalama wa mji wa Baraka. Tumsikilize.
Bo, nashukuru kwanza gisi cérémonie ilipita vizuri na kuhakikisha kama meya wa jiji la Baraka inapata sasa hivi kiongozi, kwa sababu autorité de l'État ilikuwa labuda inayumba yumba. Kwa hiyo inahakikisha kwamba ndani ya jiji la Baraka autorité de l'État iko installée. Raia ya Baraka ilikuwa kama vile haina baba, kia ilikuwa kama haina baba, inapaswa tegemea kama baba amekuja na alikuwa nimesafiri amerudi, kwa sababu vile vile itabidi tuangalie jinsi gani ya kusaidia maendeleo ya Baraka. Alafu katika ile maendeleo ndio tutaangalia ni katika njia gani ya maendeleo. Unajua hapa kuna tatizo nyingi sana, lakini pamoja na kwamba tatizo ni nyingi, kuna swala kama zile za jue tuseme assainissement, tunaweza tukasema nini katika Kiswahili, nadhani itaeleweka pale. Mbo kuna maswala kama vile matatizo ya mjini et puis sécurité ya watu. Unajua taweza kuwa kitu kama sécurité haiko pamoja na sécurité, sisi wenyewe ndio tunapaswa tu tuchangie katika kufanya ile sécurité.
Aidha, namba moja huyo mpya wa mji wa Baraka amewataka raia kumuunga mkono na kuvitaka vyama vingine vya kisiasa kushiriki katika mpango wa chama cha UDPS unaosema kuwa raia kwanza au le peuple d'abord katika Kifaransa. Bwisemene Wilonja Lambert anaeleza tena.
Mimi sitafanya neno pasipo kuwasiliana, kuwa karibu na nyinyi, kwa sababu ila ambapo nyinyi munaona tuanzie hapo, tunaenda tufanye nini katika ile program ambapo tuko nayo, sio kwamba kuyumba yumba, hapana. Na kwenda kuambia population ya Baraka kwamba wasiwe na wasiwasi, wasiwe na wasiwasi, tujongeleane na pale tutakwenda kujua nini tuanzie na wapi tu tuelekee. Unajua kwamba kama mtu iko kiongozi anakuwa kiongozi wa watu wote, sio tu chama fulani, hapana. Inakuwa kiongozi wa vyama vyote, lakini kutekeleza yale ambapo parti yetu sisi inatutuma tufanye. C'est-à-dire tunasema le peuple d'abord, ile ni kusema kwamba tuangalie nini raia inategemea na inatarajia ifanyiziwe. Zile zingine chama ambapo tunatumika pamoja, tutakwenda katika ile visée moya yenye sisi tuko nayo, isiwe kwamba chama ingine ikuwa inatia mitego, mimi nifanye nini pale, tutakuwa tunaharibisha mji wetu. Lakini kama kila chama inakuja, twende jinsi raia inasema, alors tuendelee mwile katika ile visée, hapo tutakwenda vizuri.
Tukumbushe kuwa Jumatatu hii ndiyo walishimikwa wanyampara wawili wa manispa ya Kalunja mjini Baraka. Tukiwa tu katika mji wa Baraka, shughuli za uchaguzi wa kamati mpya ya soko la Jetem zinapangwa kufanyika Jumaa ya tarehe 27 mwezi Machi mwaka huu. Ndivyo amehakikisha hayo kiongozi makamu wa Feke mjini Baraka, ambako ameomba wafanyabiashara wa soko hilo kuwa tayari. Akizungumza na redio yako, Bwana Ali Mukindula Lebon, kiongozi makamu wa Feke, amesema kuwa Jumanne hii ndiyo siku ya mwisho kwa wale watakaowania kuwasilisha kandideti zao.
Sisi tuliandika barua le 12, tukaandikia meya wa jiji kusema kama programme yetu sisi FEC, Fédération des Entreprises du Congo, tutafanya installation ya comité ya FEC mu marché GTM. Na après pale le 16 tukapata accusé de réception ya barua ya meya wa jiji ambayo aliandika, ambayo inatukubalia sisi, inatuordonne tufanye ile activité. Sisi kama FEC programme yetu iko vile le 27 hii mwezi wa tatu itakuwa ni vendredi, tutafanya installation ya président wa FEC mu marché GTM. Musoko ya GTM ni marché ya leta, haiko marché privé, ni marché public. Na mujiji ya Baraka tuko na mamarché public aussi, tuko na mamarché privé. Na katika marché kwanza tunasema mamarché privé, kila marché muko comité ya FEC, mu marché public muko makomite za FEC muzile soko. Mena pourquoi pas marché GTM na ilisha kwa marché kabambi na batu biko banataishikilia ile soko kama ya wavendeur wa samaki. Ile soko sio soko ya wavendeur wa samaki. Et pour le moment comme accélération ya ile soko ina avance, il a fallu sie tuko obligé kuweka comité. Watu ambao wanajiita eti wao ndio wanasimamia wa commerçants mwa ile soko hawana ile qualité, kwa sababu wao ni wataxateur wa mairie yetu ya Baraka na wako na macommission d'affectation zao, donc wako mule comme wa agent de l'État, wako mule comme wa responsable wa wachuruzi, paske hawawezi accumuler mafonction. Na ava ile marché GTM ikuwe, kulikuwa kuko maboutique, kuko maquincaillerie zenye ambazo sisi tunagérer. Mimi nawaza, ndugu mtangazaji, ile ni mwangaza ambayo sisi tulipenda tuonyeshe watu, na mwenye na confusion atoshe confusion zake mkichwa. Sisi tutafanya uchaguzi tariki 27. Wachuruzi tunaambia wachuruzi kama marché GTM, sisi tutafanya uchaguzi na tariki 24 njo itakuwa siku ya mwisho ya kurecevoir macandidature comme tutafanya le 27. Donc ule mwenye angali anajisikia eti mimi nitagombea, mwenye anajisikia ke hata postule akuye ku bureau ya FEC, tutamurecevoir sans problème et sans condition. Sisi njo FEC, sisi njo tuko hapa jua kupambania maproblème za waopérateur économique wa Fizi na Baraka.
Na huko Fizi, makao makuu ya tarafa, ni kwamba muungano wa pasha habari tarafani Fizi na muji wa Baraka REGFI kupitia kiongozi wake Jonas Seba Mkebela umetoa mkono wa makiwa kwa familia na watangazaji wa redio Ndese FM kutoka Kiliba tarafani Uvira kisha kumpoteza kiongozi mkuu wa redio hiyo ambaye amefariki mchana wa siku ya Jumapili ya tarehe 22 mwezi Machi mwaka huu. Akizungumza kwa uchungu, Jonas Seba Mkebela, kiongozi wa REGFI, ametoa kidogo madhuri ambayo direkta huyo wa redio Ondes FM Calve Mukokola aliweza kufanya, huku akitoa pole kwa waandishi habari wote wa tarafa la Uvira na Fizi nzima. Mtatu ya razi kwa kutokusikia sauti hiyo, kama mlivyosikia upande wa pili ya kwamba ni muda wa kufata habari za michezo, ambako klabu ya Blessing FC waliwanyuka bao 1-0 klabu ya FC Tanganyika kunako ligi kuu hapa nchini. Na upande mwingine mchezaji wa Morocco Achraf Hakimi amesema hayuko tayari kuchukua kombe la AFCO. Omari Makelele Uzile na mengi zaidi.
Naam, ni kushukuru sana Bibu Kurtantine Aldama. Leo katika habari za michezo tuanzie na habari za hapa nchini DRC katika michuano ya ligi kuu hapa nchini maarufu Linafoot ambayo iliweza kutimua vumbi mchana wa siku ya Jumapili ya tariki 22 Machi 2026 ambako mechi kadhaa zimepigwa. Klabu ya FC Chikase waliweza kutandikwa mabao 3-2 na vijana wa CS Don Bosco, na mechi ambayo ingepambanisha timu za AS Saint-Luc dhidi ya CS Manika, mechi hiyo imeweza kuahirishwa. Lakini upande mwingine klabu ya AS New Soja waliweza kuwatandika timu ya FC Lubumbashi Sport mabao 4-2, na vijana wa Sanga Balende wakaweza kutandikwa mabao 2-0 na vijana wa AS Simba.
ES Panda BC Kande wakaweza kukina cha mtemakuni kwa kutandikwa mabao 3-0 na vijana wa Saint Eloi Lupopo, na Blessing FC wakaweza kuwatandika timu ya FC Tanganyika bao 1-0. Lakini upande mwingine klabu ya Ange Vert waliweza kuwatandika timu ya AS Rangers mabao 4-2, na klabu ya Darling Club Motema Pembe ya Kinshasa wakatoka sare ya kutofungana dhidi ya vijana wa FC Celeste. Nyota wa klabu ya Paris Saint-Germain na timu ya taifa ya Morocco Achraf Hakimi ametoa kauli iliyoshangaza wengi ambao walitegemea angeunga mkono maamuzi yaliyotolewa na CAF kuhusu mshindi mpya wa michuano ya AFCON 2025. Hakimi alisema hivi: mama yangu aliniambia nikatae kombe la AFCON. Mimi rasmi nakataa kombe hilo na tumai wachezaji wenzangu watafanya hivyo hivyo. Tulikuwa nafasi ya kushinda lakini tumeshindwa kushinda. Hivyo ndivyo soka ilivyo, wakati mwingine unashinda na wakati mwingine unapoteza. Senegal walitutawala kwa haki na walistahili kushinda. Itakuwa si haki kuharibu furaha yao baada ya juhudi kubwa walizozifanya. Naheshimu uamuzi wa CAF, lakini mimi rasmi nakataa kombe hilo. Sikushinda kombe la AFCON mwaka 2025. Hongera kwa Senegal kwa kazi walioifanya kwa kuweza kututandika tukiwa nyumbani kwetu. Hayo ni maneno ya Achraf Hakimi ambayo iliweza kushangaza ulimwengu wa soka. Watu walifikiria kuwa huenda takubali kombe hilo, lakini amelikana katukatu na kusema kuwa yeye hatulichukua wale achie Senegal. Na upande mwingine katika tetesi za usajili ni kwamba klabu ya Manchester City pamoja na Manchester United wanaonesha nia ya kutaka kumsajili kiungo wa Sporting Lisbon ambaye ni Morten Hjulmand mwenye umri wa miaka 26 kabla ya dirisha la usajili la majira ya kiangazi. Bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Chelsea The Blues hawajaridhishwa na mwenendo wa timu pamoja na matokeo chini ya kocha Liam Rosenior. Kufuzu hatua ya UEFA Champions League msimu wa 2026-2027 ndiyo lengo kuu la klabu ya Chelsea The Blues. Endapo klabu hiyo itashindwa kufanya hivyo, basi mabadiliko ya kocha itafanyika msimu ujao. Klabu ya Liverpool hapo nchini Uingereza wanataka kumsajili beki wakati wa klabu ya FC Barcelona ambaye ni Ronald Araujo kama mbadala wa Joe Gomez msimu wa joto. Dili huenda likagharimu klabu ya Liverpool takriban pauni milioni 30, huku klabu ya Bayern Munich pia wakiwa na nia kumsajili mchezaji huyo kabla ya msimu wa kiangazi. Klabu ya Fiorentina hapo nchini Italia wamewasiliana na kocha Enzo Maresca wakihitaji kocha huyo awe kocha wao mkuu, lakini Enzo Maresca anapewa nafasi kubwa zaidi ya kuja kuchukua ukocha katika klabu ya Manchester City endapo Pep Guardiola ataweza kuondoka klabuni hapo. Bibi kizee wa Italia Juventus pia wanahitaji Maresca awe kocha mkuu wao, lakini hawajafanya mawasiliano moja kwa moja. Basi niweke nukta katika habari za michezo. Bibo Kurtantine Aldama.
Asante sana Omari Makelele Uzile kwa habari hizo za michezo. Msikilizaji, kama nilivyokujuza ndani ya tarafa la Fizi ya kwamba muungano wa pasha habari tarafani Fizi na mji wa Baraka REGFI kupitia kiongozi wake Jonas Seba Mkebela umetoa mkono wa makiwa kwa familia na watangazaji wa Radio Ondes FM kutoka Kiliba tarafani Uvira kisha kumpoteza kiongozi mkuu wa redio hiyo ambaye amefariki mchana wa siku ya Jumapili ya tarehe 22 mwezi Machi mwaka huu 2026. Akizungumza kwa uchungu, Jonas Seba Mkebela, kiongozi wa REGFI, ametoa kidogo madhuri ambayo direkta huyo wa Radio Ondes FM Calve Mukokola aliweza kufanya, huku akitoa pole kwa waandishi wa habari wote wa tarafa la Uvira na Fizi nzima.
Tunachukua fursa kutangaza kifo cha mtangazaji mwenzetu, mpasha habari na mkurugenzi wa Radio Ondes FM ya pale Kiliba tarafani Uvira, hayati Calvin Mukokola Munyaga ambaye ameaga dunia Jumapili tariki 21 mwezi huu wa tatu mwendo wa saa 8 hivi za mchana kwenye hospitali pale Kiliba. Kwa niaba ya muungano wa wapasha habari wa tarafa la Fizi na mji wa Baraka na huko Itombwe, Rejifi kwa kifupi, tunatoa mkono wa pole sana. Mkono huu tunaotoa tukikumbuka pia kazi ambayo Calvin alifanya. Radio Ondes ya huko Kiliba ni radio moja wapo ambayo ilikubali kutangaza matangazo ya REGFI ambayo tulitangaza hapa Baraka. Tulikuwa tukifanya ya taarifa ya habari ya wiki mzima, journal hebdomadaire, na pia kile kipindi cha Tujenge Amani, Bâtissons la Paix. Kwa heshima tu na kwa ushirikiano mwema Mkurugenzi alikuwa ametupatia nafasi vizuri kabisa kwenye redio hiyo, na tunasema kwamba Mungu alaze roho yake mahali pema. Kwa hiyo hatuna budi kusema kwamba wapasha habari wote wa Radio Ondes tunawapa pole, wafanyakazi wote, familia yake ya binafsi tunaipa pole, na kusema kwamba watangazaji wamebaki wakiwa mayatima, lakini wajipe moyo, waendelee kutumika na kutumikia redio hii, sababu Calvin hivi amekuwa direkteri wa pili kufariki kwenye redio hiyo. Kumbuka kwamba David Muyaga alifariki tena miaka 3 iliyopita au 4 hivi, lakini aliyebaki tena kama vile mkombozi wake naye amefariki. Sisi tumesema kwamba pole kwa jamaa, pole kwa wapasha habari wa Radio Ondes FM, na Mungu aendelee kuwapa nguvu. Tutaendelea kubaki daima katika ushirikiano na yanayosalia tuachie Mungu. Kwa niaba ya muungano wa wapasha habari wa mji wa Baraka na tarafa la Fizi, tunatoa pole, pole kabisa kwa jamaa, pole kwa wafanyakazi na pole kwa jumuiya yote ya wapasha habari wa eneo la Uvira, Fizi na hata Sud Kivu na Kongo, hata dunia mzima.
Hiyo ilikuwa ni sauti yake Jonas Seba Mkabela, kiongozi wa Rejefi tarafani Fizi. Msikilizaji, endapo ndo bado unakuja kujiunga nasi, unasikiliza uchambuzi wa habari kutoka kwenye redio ya kijamii Kivu mjini Baraka kupitia mitabeni yake ya 93.0 FM.
Ukitaka kutengenezesha vyombo vya kielektronic na kununua vifaa vyake vya akiba ima pièces de rechange, jibu lako ni Kampuni ya BBC Elia Baraka Aibaz.
Na huko Kilembwe ni kwamba mtu mmoja amefariki baada ya kupata kipigo cha kupindukia kwa kutuhumiwa kuwa ameiba viungo vya siri vya kijana mwenzie katika kijiji cha Maindombe, sekta ya Lulenge, tarafani Fizi, siku ya Ijumaa ya Jumapili hii iliyopita. Kwa mujibu wake Abedi Sumbi Abdul, kiongozi wa shirika la rahia NDC Chumvi ya Kongo Palulenge, ameanza kwanza kukemea kwa hali ya juu kitendo hicho dhidi ya mtu asiye na hatia kuuawa, upande mwingine akitoa picha halisi ya tukio ilivyokuwa.
Huku kwetu na mambo za masikitiko tu, kulingana na mambo ya sema watu wanaibiwa maboro ndani ya kijiji cha Maindombe muda wa saa 5 za usiku, wa vijana walikuwa wanaangalia mpira wa Real na AT Madrid. Kukakuwa kijana mmoja akalalamika mle ndani, asema wananiiba maboro. Nani aseme huyu? Akajaya kijana mmoja wa kabila ya Kimushi Jera na kaa Kilembwe, walilala na gari pale kwa kuelekea Misisi kwenda uzisha unga wake. Yeye kulalamika vile tu, wakashika ule kijana kupiga na kuua. Hivi maiti iko pale Maindombe, wa ndugu zake wanaenda kule na wengine watu wa serikali walete ile maiti hapa Kilembwe. Ndio matatizo. Ilikuwa kitu cha muhimu serikali kuingilia kati, kwa sababu hayo mambo yanajitokeza sana hapa Maindombe na hapa Kilembwe ndani ya sekta ya Lulenge, na kwa kufuatilia vitu vyenyewe unavikuta viko, lakini leo cha ajabu sasa wanauana. Serikali ingilie kati. Yenyewe hiyo inakuwa kaa ya tatu, kuko kaa mbili ambazo zilifanyika, ya kwanza, ya pili ingine ule mtu naye anafungwa pale ku FRDC. Leo ndio kuko jitihada za serikali kumchukua, mambo yaongelewe, lakini utakuta mambo yenyewe yote hayana wazi, ukuta wenyewe ambao wanabebewa maboro, maboro ziko. Hiyo ndio matatizo ambayo yanaingia ndani ya sekta ya Lulenge. Ingine ya pili tena ni ya Mubuyu tena ndani ya kijiji cha Lubondoi, na kijana ambaye alikuwa anapita pale wa Mzimba na anakaa Kilembwe. Ya tatu ndio hiyo inafika mpaka mwatua ya kuua mtu. Sasa serikali, ndio maana tunaomba serikali ingilie kati.
Hata hivyo, Abedi Sumbi Abdul ameomba kwa serikali kuingilia kati swala hilo kabla madhara hayajawa mengi, kama alivyorejea mara tena.
Unaona, sekteri ya Lulenge ina matatizo sana. Tatizo la kwanza ni la ukabila kati ya Wabembe na Wabuyu. Akte ya kwanza ilikuwa Mbembe anabeba Mbuyu. Akte ya pili ilikuwa Muzimba anabeba Mbuyu. Hii akte ya tatu yenye napita Maindombe aseme nani Mushi anabeba Mubembe. Tumekwisha viongelea sana, tumekwisha sensibilize watu sana, watu hawasikiaki. Na tatizo ambalo liko huku sekta ya Lulenge, Wabembe Wabuyu, Mbuyu akafanyika hivi, wanaacha zile probleme zote, inakuwa sasa vita ya ukabila, Wabembe na Wabuyu. Mubembe akafanya Mbuyu hivi, wanashindwa kujua sema infraction iko individuel, inaingia inakuwa neno Vita ya Wabembe na Wabuyu. Ndio maana watu kusikia ni vigumu sana. Sensibilisation ishafanyiwa, vikao tulishavifanya, tulishatetelea maneno mawili matatu juu ya hizo hewa na kuambia watu ende fanya sensibilisation manyumbani kwao na ma village zao na masu village zao, lakini watu hawasikii. Kale kakitu kawabembe na Wabuyu kanasumbua population ya Lulenge sana, na ile kitu kama hii haijamalizika ndani ya sekta ya Lulenge, ni magumu Lulenge wezi endelea na Lulenge itakuwa nyuma kila siku. Ingine ambao tunalaumu ni serikali. Serikali wakati inapata vitendo kama hivi na mtu anaonekana hana hatia, ule ambaye alizingizia mwingine, ule ambaye alivamia mwingine anaadhibiwa, anaadhibiwa kusudi hivi vitendo vimalizike na watu waishi kwa amani na salama, kulikoni vitu kama hivi kuviacha tu vipite hivyo, vinaendelea vinaendelea na vitaleta suluhisho, usababisho mubaya wa unafiki wa ubaguzi. Na mwenyewe anaweza maliza ubaguzi wa Lulenge ni serikali, asipendelee kabila fulani, na ndio inatuletea shida ndani ya nchi ya Kongo. Wakati wa taifa kama liko ndogo na serikali inapenda ikae ngambo yao, na wale watu wanafanya vibaya, sio watu wote ambao wanafanyaka vibaya, kuna vichwa fulani fulani vinafanya vibaya, na vile vichwa vinapaswa hukumiwa na serikali, kwa sababu hakuna mwenye kuwa juu ya serikali. Ndio tatizo hili, uvamizi unakuwa mwingi, wengine hivi wanafungwa kwa kuvamiana tu, isipokuwa na misingi yoyote, isipokuwa na mepreve fulani, lakini kuvamia watu inaleta matatizo.
Na huko Kalehe ni kwamba zaidi ya nyumba 100, mashamba na barabara kupelekwa. Hayo ndio matokeo kwa muda ya mvua kali iliyonyesha katika eneo mbalimbali za tarafa ya Kalehe na kusababisha madhara mengi siku ya Jumapili iliyopita. Kwake Sadiki Jije, mkuu kiongozi wa shirika la rahia Paminova tarafani Kalehe, amesema kuwa mvua hiyo iliyokuwa na upepo mwingi imefanya madhara mengi hasa kwa upande wa vitu.
Sema mvua ambayo ilinyesha ndani ya groupement ya territoire ya Kalehe iliweza kubomoa zaidi ya nyumba 100 kama vile mmeyaona kwenye mapicha mbalimbali, na imeweza kuharibu barabara, hata mimea kawa zimeguswa, maharagwe, kalanga, soja, mihindi na hata mihogo na mimea mbalimbali imeweza, hata migomba imeweza kuguswa, na wakaaji kwa siku za usoni wanahofia kupata chakula tena na hata kugharamia watoto kwa hali ya maisha sawa vile sante, masomo na zingine, sababu ndani ya mashamba wanatosha reveni ya kuweza kugharamia jamaa zao. Ndio maana tunaomba kwa wakuu viongozi zaidi kwa mashirika za kiutu kujia msaada jamaa hizo ambazo zimeathiriwa ndani ya groupement ya Buzi na zaidi Kalehe yote. Kuna shirika ya kiutu ambayo inaitwa VNG International pia katastrofe ya huko Bushushu, na walifanya geophysique ya huko, ya udongo ya huko, lakini kuhusu katastrofe zingine bado kufanya utafiti, lakini tunajua kuwa tatizo ni kwamba mvua inakuwa nyingi ijapo miti ilishapunguka, so kunakuwa deforestation, lakini mvua ilishakuwa nyingi na pita 3 semaines sasa mvua imenyesha kwa wingi, na ndio maana imebomoa manyumba, imevunja mimea na hata kuharibu barabara.
Tungehitaji kupata picha kabisa ya sasa, condition humanitaire za wananchi ziko namna gani kwa sasa?
Kwa sasa wananchi wameenda lazwa kwenye nyumba za wajirani, na hata wamoja wanakuwa kwenye masomo kungojea namna wanaweza wakipata msaada ili waweze kurudia makwao,
Mwishowe ameomba kwa mashirika mengine ya kimataifa kusaidia wahanga na mabati ili kuwanusuru kwa hali mbaya wanayoipitia kwa sasa. Sadiki Jije anarejea mara tena.
Na wengine wanaomba na kulilia watu wa moyo mwema kupatia msaada ili waweze kujenga tena upya nyumba ambazo zimebomoka vipambasi, ambazo manjanja zimeweza kuruka, ili waweze kurudilia maisha ya kawaida. Ijapo mimea ni shida sasa, inalomba msaada wa chakula kabisa ili waweze kulisha na kugharamia jamaa.
Na kwa mwisho, labda nini mnafikiria inaweza kuwa piste de solution kwa ajili ya hizo tatizo ambazo zinakumba sana hizo eneo, President?
Kwa sasa piste ya suluhisho ni Kwamba kupatikane chakula, sababu mtu ambaye ameathiriwa na shida ya catastrophe analala nje, anakuwa na lazima ya chakula, anakuwa lazima ya vifaa ya nyumba, sababu vingi viliweza kuharibika. Na pia na suluhisho ingine ni msaada ya mabati ama manjanja, misumari na vifaa ingine ya kurehabilite nyumba. Pia ni kufanya appel kwa mashirika za kiutu kwa kuja msaada wakaaji wakifanya étude approfondie sababu ya Kalehe, sababu catastrophe ya Bushushu, ya Rambira, Minova, kunakuwa hata noyades nyingi. Ni vizuri kufanya étude sababu ijulikane kamili nini inaweza kufanyika ili tatizo hizo za catastrophe ziweze.
Ni kupitia sauti yake Sadiki Jije, mkuu kiongozi wa shirika la rahia Paminova, ndipo tunafika mwisho wa uchambuzi wetu wa habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Msomaji wako Bukuru Tantine Aldama, fundi mitambo Jaikala Jaden, na kuaga msikilizaji nikikutakia kila laheri. Bye bye.